Yes, mambo vipi, ni aje ni aje, karibu sana kwenye ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby. Eh bwana, niko tayari kukupa yale mastori ambayo yametrend ndani na nje Tanzania, bila kusahau kwenye social media. Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Lakini kabla sijakujuza hayo, nikuambie tu kwamba Tatu Mzuka ndio mpango mzima. Eh bwana, kama hujacheza Tatu Mzuka hakikisha sasa hivi au unacheza hivyo. Wiki iliyopita alipatikana mshindi kutoka Tabora ambaye aliweza kujishindia shilingi milioni 65 za Kitanzania. Sasa na wewe kama haujafanya hivyo hakikisha unafanya hivyo bwana. Kama unatumia M-Pesa nenda kwa lipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Tigo pamoja na Airtel Money nenda kwenye lipa bill, alafu andika namba yako ya kampuni ambayo ni 555111. Ukimaliza hapo sasa, andika namba yako ya bahati ambayo inaweza ikawa ni 357 au 246, alafu ukimaliza hapo bila kuacha nafasi andika EATV. Ukimaliza hapo weka kiasi chako kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 30,000 za Kitanzania. Leo ni siku ya Jumanne, unaweza ukacheza shilingi 3,000 na vitu kama hivyo hapo. So ukimaliza hapo, subiri muda kidogo, baada ya dakika 60 tu wanaweza kukuletea message kwamba umeingia katika draw kubwa au umejishindia kiasi fulani cha fedha. So hakikisha unacheza Tatu Mzuka. Kama haujafanya hivyo, hakikisha sasa hivi ninavyoongea na wewe unacheza Tatu Mzuka. Alright, lakini katika zile story ambazo leo niko nazo ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV bwana, hatima ya Lulu, unajua hatima ya Lulu itakuwaje katika ile kesi ambayo anatakiwa ajibu mahakamani? Ni kesi kuhusu mauaji bila kukusudia kwa mwigizaji mwenzake Steven Kanumba. Hiyo story leo niko nayo ndani ya ENEWZ, lakini pia energy eti ya G Nako inafanana na quality time ya Nikki wa Pili.
Kwanza unaposema energy inafanana na quality time, sijajua unaifananisha kwenye upande upi.
Ni kwamba amekopi na kupesi au ni kitu gani ambacho wamefanana? Hiyo story pia leo niko nayo. Lakini pia Harmo Rappa, mzee wa kiki jijini Dar es Salaam katika mziki wa Bongo Flava, ni kwamba hana jipya tena kwenye mziki wa Bongo Flava.
Tafika temo vitu vyote vitarudi kama kawa, tutakimbizana na watu wataongea. Mimi natamani watu waongeongee.
Alright, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV na sasa hivi ni time ya KKM kutoka katika mitandao What's Trending. Bwana, mwigizaji wa filamu nchini Tanzania hapa namzungumzia Irene Uwoya, design kama amechafua Instagram baada ya kuposti picha karibia 6 mpaka sasa hivi zinafika, akiwa anaonyesha yuko katika aina tofauti ya mavazi ya harusi. Alafu kuna picha moja hivi ambayo ina kama pete hivi, alafu akiwa anasema kwamba anasubiria Ijumaa yake kwa hamu kubwa sana. Nikukumbushe tu kwamba Irene Uwoya aliwahi kuolewa mara ya kwanza na mcheza mpira maarufu hapa namzungumzia Ndikumana, alafu ndoa hiyo haikuweza kudumu kwa muda mrefu, the end of the day wakaja wakaachana. Alafu pia kwa kuna drama ambazo zilikuwa zinaendelea katika mitandao mbalimbali ya Instagram, yeye na bwanake huyo ex wake. Lakini tunakuja kushangaa sasa hivi kumbe bwana Irene Uwoya naye alikuwa tayari ashapata mchumba mwingine, na sasa hivi inavyoonyesha ni kwamba hizo picha ni za harusi, yani kapambo kabisa, na harusi yenyewe inaonekana ni ya Kiislamu, na hashtag inaonekana pale jina la huyo mwanaume inaonekana ni Yusuf. Alafu kuna tattoo moja ambayo aliichora katika mgongo wake Irene Uwoya ikiwa ina jina, lakini sasa so inawezekana kabisa kwamba lile jina ndio la huyo mume mtarajiwa wa Irene Uwoya. Updates zote ambazo zitaendelea tutaendelea kukupa hapa ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV, lakini kama ni kweli na sio movie, basi hongera sana kwako Irene Uwoya. Alright, bwana, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV na sasa hivi nataka kupeleke kidogo nyuma, tuende kwenye ENEWZ Shortback. Na leo bwana tuko na Abubakar Mzuri ambaye siku kama yeye alikumbuka na skendo moja hivi kubwa sana kwamba alipata kichapo kisa tu alikutwa na mke wa mtu. Alafu sasa baadaye akaja akakanusha hayo. Kumbe bwana ilikuwa kweli. So leo tunarudi nyuma na kuangalia kwenye ENEWZ Shortback Abubakar Mzuri.
Huyu ni
Mimi nataka uso huu.
Soko kosa langu.
Nataka uso, unajua kuvimbia wake za watu eh.
Huyu
Soko kosa langu.
ni shangazi yangu mimi. Umeelewa?
Unajua kuvimbia wake za watu eh?
Shangazi yangu mimi.
Ndio.
Ni mke wa mjomba wangu mimi.
Unajua kuvimbia wake za watu eh?
Ndio.
Umeelewa? Na mimi ndo naleta chakula hapa nyumbani. Anajua, sio nilikuwa namuuliza pale.
Bana eh.
Sio kama nakupiga na kuonea. Ni kitu unakumbuka siku mimi nikaja nikakukuta umekaa kwenye kocha.
Wewe.
Ama kweli kufumaniwa ni madhila yasiyo na mfano. Basi mwanamuziki aliyeng'aa kwa wimbo mmoja tu na kisha kuangukia pua, Abubakari Mzuri ana ushuhuda madhubuti wa adha ya kufumaniwa. Abubakari Mzuri ni miongoni mwa wasanii wachache waliowahi Kukamata vichwa vya habari za burudani kwa stori ya kuchezea kichapo kizito baada ya kufumaniwa na mke wa mtu. Basi siku kama ya leo, Oktoba 24 mwaka 2016, Abubakari Mzuri akiwa na mpenzi wake ambaye ilisemekana ndiye aliyefumaniwa naye, walipiga stori na ENEWZ na kuongea kwa undani juu ya mkasa huo, wakidai kuwa bwana wa zamani wa mchumba wa Abubakar alikodi wahuni ambao waliwavamia na kuwafanyia fujo, lakini si kweli kuwa wawili hao walifumaniwa.
Nisikia walikuja wakafanya vurugu, ila ngoja mke wangu hebu muulize, atakuelezea short and clear, kwa sababu mimi niliitwa.
Ukweli ndo huu ambao nimeutoa mimi mwenyewe kwamba mimi si mke wa mtu na Abubakari hakufumaniwa, ila walituvamia tukiwa katika maisha mengine ya kutaka kuhama hapa kwenda sehemu nyingine, si kingine tena. Ukweli ndo huo.
Kamera ya ENEWZ iliingia mpaka ndani ya nyumba ambayo tukio hilo lilijiri na kukuta kuta za nyumba hiyo zimechafuka kwa damu ya Abubakari Mzuri kutokana na kichapo kizito alichokichezea. Abubakari Mzuri na mama huyu waliongea kwa uhakika mbele ya kamera ya ENEWZ kuwa si kweli kwamba walifumaniwa na wala si kweli kuwa mwanamama huyo ni mke wa mtu. Na pia kwa mbwembwe zaidi, Abubakari Mzuri na mpenzi wake walijidai dai wakisema kuwa penzi lao linaendelea kama kawaida hata baada ya Abubakari Mzuri kunyooshwa kisawasawa na manjemba hao waliomvamia wakimtandika wakidai kuwa anaiba mke wa mtu. Hii ni ENEWZ Short Back, Jamal the Point 5.
Kwa mwanaume ambaye alikuwa na akili, ulitakiwa umuulize yule alikuja hapa ni nani na akakuita nani?
Nimemuuliza kuniambia ukweli.
Hajakwambia ukweli, alikuficha.
Wewe unajua kama ameolewa wewe?
Hajakwambia kama kaolewa.
Sijui mimi, sijui.
Mbona uoi sasa Mbona mfungi ndoa za mnazini hapa?
Tunakutana ukimani tu na klabu.
Mnakutana maklabu. Kwa shangaza anatoka usiku anaenda klabu. Anakuja mnatoka wote mnaenda mnarudi wote, si ndio? Hawa watoto hapa nyumbani hajamuuliza watoto wa nani?
Kaniambia watoto wa mtu.
Watoto wa mtu.
Kwa sababu mimi nina watoto, nikaamini hivyo.
Hata pia una watoto. Watoto wako ni wakubwa.
Kama
Kwa hiyo mkeo anamwaga kama anaenda kwa mke mdogo mkubwa.
mimi sina mke.
Au na mke mwenzako mke na watoto.
Alright, asante sana kwa kunipa time yako na kuangalia ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby na sasa hivi ni time ya mastori ya town. Eh bwana, baada ya siku tatu mfululizo wa kusikilizwa kesi ya mwigizaji wa filamu nchini Tanzania, hapa namzungumzia Elizabeth Michael Lulu, kesi ya mauaji bila kukusudia kwa msanii mwenzake Steven Kanumba. Sasa leo ni siku ya nne tena kesi ikiwa inaendelea baada ya Lulu kukutwa na tuhuma za kesi ya kujibu. So leo tena nitakupa updates ya nini ambacho kilikuwa kinaendelea mahakamani kwa sababu kesi bado inaendelea kusikilizwa na Lulu amekutwa na kesi ya kujibu. So twende mahakamani nikuonyeshe, je, leo siku hii ilikuwaje? Kumbuka jana nilikuambia kwamba nitaendelea kukupa updates ya ni kitu gani ambacho kitaendelea katika mahakama kuu jijini Dar es Salaam kutokana na ile kesi ambayo inamkabili msanii wa filamu nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Elizabeth Michael aka Lulu, kesi ya kuua bila kukusudia kwa mwigizaji mwenzake Steven Kanumba, rest in peace. Kesi imeendelea leo katika mahakama kuu jijini Dar es Salaam ambapo upande wa utetezi umeshindwa kuendelea kutoa ushahidi wake kwa kukosekana shahidi au mwingine ambaye ni Bi Jacqueline Mushumbusi ambaye ni mke wa Dr. Wilbrod Slaa. Shahidi huyo Bi Jacqueline Mushumbusi ambaye yuko nje ya nchi, inavyosemekana yuko nchini Canada, au shahidi wake umekataliwa kupokelewa na mahakama kwa kusomwa na wakili wa Lulu, ila mpaka awepo mwenyewe Bi Jacqueline Mushumbusi au askari ambaye aliandika maelezo yake afike mahakamani kutoa ushahidi. Alright, lakini hapo jana wakili wa mshtakiwa Lulu Peter Kibatala aliomba mahakama iruhusu kupokelewa kwa ushahidi au utakaotumwa na Bi Mushumbusi, lakini kwa bahati mbaya mahakama imekataa ombi Ikisema ni mpaka Bi Jacqueline mwenyewe aje au askari aliyeandika ushahidi huo afike mahakamani kuwasilisha ushahidi. Kesi hiyo imeahirishwa mpaka Oktoba 25 ambapo inatarajiwa askari aliyeandika ushahidi wa Bi Jacqueline Mushumbusi kuwasili mahakamani hapo na kutoa ushahidi wake. Kumbuka kwamba ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV tutaendelea kupa updates za muendelezo wa kesi hii ambayo inamkabili msanii wa filamu nchini Tanzania Elizabeth Michael aka Lulu. Nikwambie tu kwamba Quality Time ambayo ilikuwa ni ngoma ya Nikki wa Pili pamoja na G Nako ishatoka, na tumeona kwamba Nikki wa Pili katika ngoma hiyo alikuwa anazungumzia msoto ambao ameupitia kwa muda mrefu, sasa hivi anakula good time na vitu kama hivyo hapo. Lakini Energy, ngoma G Nako ambayo imetoka hivi karibuni, ambapo yeye humo ndani kachana peke yake na vitu kama hivyo hapo. Bwana, ngoma hii inahusiana kwamba yeye hataki kuletewa energy za ajabu ajabu katika maisha yake, yani anataka ku have time, ku have a good time na vitu kama hivyo hapo. Sasa bwana, watu wamekuwa wakifananisha hizi nyimbo wakisema kwamba mbona kama idea zao zinafanana. Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Nani ambaye amemkopi mwenzake kati ya G Nako pamoja na Nikki wa Pili? So leo tuko na G Nako, mwangalie akiwa anafunguka ndani ya ENEWZ.
Kwanza unaposema energy inafanana na quality time, sijajua unaifananisha kwenye upande upi. Kwa sababu ukijaribu kuangalia kwenye uandishi, ukijaribu kuangalia kwenye aina ya mdundo ambao umetumika pia, ni vitu viwili tofauti. Ukisikiza energy, mdundo wa energy umekaa kama dancehall, afu kama una afropop. Hata style mimi niliyoimba, nimeimba kuna sehemu kama style fulani ya kama rumba, sio rumba, alafu vile vile kama dancehall hivi. Alafu quality time mdundo wake umekaa midundo fulani kama ya wanaita nini, kama pop music. Kwa hivyo ni vitu viwili tofauti. Mada ambayo nimezungumza mimi kwenye energy na mada ambayo imezungumzwa kwenye quality time ni tofauti. Quality time Nikki alikuwa anajaribu kuzungumzia muda wake mzuri anaotumia yeye kama yeye. Yaani kila mtu anaweza kawa na quality time yake. Yeye alikuwa amejaribu kuzungumzia quality time yake, wakati mwingine anapenda kusoma vitabu au vipi bwana. Mwingine anaweza akazungumzia quality time yake, yeye anapenda labda kwenda beach ama kuangalia movies ama nini. Umesoma. Energy jinsi ilivyo ni kwamba kwanza imejenga concept ya kuondoa energy, bad energy karibu yako. Yaani kuondoa zile giza karibu yako, uwe karibu zaidi na watu ambao wanakupa ile energy sasa. Kwa hiyo mtu anapokupa energy ndio unaikuta mme click up vizuri, mme link up vizuri, labda mme link up kwenye bata na vitu kama hivyo, mme link up kwenye mawazo mazuri na vitu kama hivyo.
Life is too short. Usijipe stressi. Kata kiringi.
Kabla kazi haijatoka au wakati kazi inarekodiwa, huwaga zote tunazisikiliza. Kwa hiyo swala la kufananisha kazi hii na kazi hii ni kitu ambacho hakiwezi kutokea, kwa sababu kabla tujatoa sisi tuna masikio na sisi ndo tunatengeneza muziki. Lazima tuvilinganishe hivyo vitu viwili.
Ishatokea mpo studio, Nikki, hii mbona Joe kafanya? G Nako mbona kama ilishapita hii melody. Ishatokea mkafuta.
Ya, mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi. Ndio maana nakwambia sisi kabla hatujafanya chochote, huwaga kwanza tunakipitisha, tunakikagua and then ndo kinaenda kwa wananchi.
Nataka kutuambia utaratibu wenu, hata kutoa single moja moja ya kila mmoja lazima wote muipitie kama kamati.
Of course ndo ilivyo.
Quality time, quality time. Oh, you are mine. Quality time, quality time. Tonight, it's me, myself, and I. Life is too short. Usijipe stressi. Kata kiringi.
Oh, me like that way. Me like my way.
Oh yes, baada ya kutoka kumsikiliza G Nako, sasa hivi bado tunaendelea na mastori ya town, na leo tuko na mzee wa kike nchini Tanzania, hapo namzungumzia Harmo Rappa. Hivi jamani, Harmo Rappa amepotelea wapi bwana? Kuna tetesi kwamba zinasema kwamba sasa hivi bwana mzee wa kike Harmo Rappa baada ya kukaa kwa kimya kirefu sana bila kuachia ngoma tangu ametoa ile ngoma yake pamoja na Juma Nature, ni kitu gani ambacho kinaendelea katika maisha yake? Watu wakawa wanasema kwamba design kama mchizi labda alipatia tu kwa muda mfupi, at the end of the day sasa hivi amebuma na kila ambacho anajitahidi kukitengeneza anaona tu kinabuma. Sasa ilibidi tumtafute mzee wa kiki Harmo Rappa na kumuuliza mzee, what's going on? Ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa hivi? Tutegemee nini? Mbona kila kitu kinabuma mzee? Tuko na Harmo Rappa leo kwenye ENEWZ.
Yeah, kwanza tu niseme mimi kama mimi Harmo Rappa sipo kimya. Unaona, watu tu waelewe kwamba sipo kimya, ila tu kwamba kwa sasa hivi ndio maana naongea nipo kimya kwa sababu niko busy sana na mishe zingine out of, yani kwamba na mishe zingine kwamba nje ya muziki mimi ni mfanyabiashara, so waga mara nyingi nasafiri. Na sasa hizi kipindi hichi hapa nikizungumzia hii leo kuonana tu hapa Dar es Salaam ni bahati, sijui niseme bahati nzuri, sijui bahati mbaya, unaona. Waga sasa hizi mara nyingi napiga hatua zangu mkoani na project zangu za muziki zipo kama kawaida. Nikiwa kama Dar es Salaam naingia studio nafanya kazi, yani kazi zangu ziko store nyingi sana, unaona. Na Mungu akipenda next week, inamaanisha wiki ijayo, naachia dude mpya, unaona, naachia dude mpya ambaye nimefanyia pia kwa Mr. T-Touch. Kwa hiyo watu tu amini kwamba mimi nipo na nitaendelea kuwepo, ila tu kwamba unajua washazoea kwamba wamemzoea Harmo Rappa yule wa leo kafanya hiki, kesho kafanya hiki, unajua ile. Sasa ilipokuwa kama saizi nipo kimya hivi kwamba ile vile vitu ambavyo vilikuwa ambavyo vinaendelea kila siku kila siku vimepungua au havipo sana, kwa sababu niko busy na niko kama hivyo natoka sana mkoani saizi nafanya mishe zangu za muziki na mashow kama hivyo, na uaga nasafiri nje nafuata biashara zangu. Kwa hiyo waga watu wanakuwa wanamisi vile vitu, kwa nini, kwa nini? Ndio maana naongea kama nimepotea kimya, nipo na muziki wangu bado unasikika, na mimi ni mwanamuziki kama wanamuziki wengine, ila kazi mpya Mungu akipenda wiki ijayo natoka.
Sawa, pengine watu wamezoea kuona una trend kwenye ma Instagram na ma social network na umebadilisha maisha yako, unataka kutuambia watu tusitegemee tena kukuona ukiwa una trend ama inakuwaje?
Kutrendi, mimi naweza kusema kila siku na trend kwa sababu watu naweza nikaingia Instagram au kwenye mitandao kijumla nakuta tu mtu labda ameposti Harmo Rappa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo bado ile tu kwamba mdomoni mwa watu au machoni mwa watu bado naonekana, ila tu kwamba ile kitu kipi ambacho labda kwa kipindi hiki labda nimekiposti mimi kama mimi au nimekiposti mimi kama mimi au watu wamekiposti, akijatokea vitu ambavyo nakumbushwa vya zamani, mbona Harmo Rappa kimya au ampotelee hivi au amerudi shule na nini, unajua zile. Kwa hiyo niishi kama hizo, ila kwamba bado mimi nitawepo na vitu vitaendelea. Mimi naona tu vitu vitaendelea, sema tu kwamba kila kitu kina time na muda. Tafika time vitu vyote vitarudi kama kawa, tutakimbizana na watu wataongea. Mimi natamani watu waongeongee.
Kongo Kongo Bujumbura, hapa nundu zimefura, nyonga nyonga wekisura, mishikaki ya nundu tunakula.
Wanataka nundu, nundu, wanapenda nundu, nundu, ninapenda nundu, nundu. Zikipita nundu roho inatapatapa.
Oh yes, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV na sasa hivi ni time ya cheche. E bwana, leo tumetimba mtaani, tumezungumza na raia. Je, wao wanavyoona wasanii wa Tanzania kwa sasa hivi, je, wanaogopa kuimba kuhusu masuala yanayohusiana na siasa? Washabiki kama kawaida wao ndio waga wanaangalia wasanii na wanajua wasanii vizuri na kuna vitu ambavyo wanatamani kuviona kutoka kwao. So leo wamefungua kwenye cheche juu ya issue hiyo hapo.
Kuhusiana na hiyo swala wasanii wanaogopa nani kuimba nyimbo za siasa, mimi naomba aendelee tu kuimba, aendelee kudumisha mila, wasiogope kiufupi.
Kweli hiyo mwanangu, kwa sababu da imekuwa show. Wachache sana sasa hivi ambao wanajitahidi kidogo kuingia ingia huko, kuna kiujanja ujanja sana kama mzee Mkatoliki mzee, si unajua yeye ndio kidogo bana anajitahidi. Kweli watu wanaogopa kwa sababu da imekuwa noma.
Wengi sana wanaogopa kuimba nyimbo za siasa. Wengi sana wanaogopa swala la kutekwa.
Bora waachane nazo kwa sababu yani amani ile hakuna ni. Kwamba akiimba nyimbo ya siasa akamtaja mtu fulani mkubwa nini, mwisho wa siku nasikia mtu katekwa, au sio? Kwa mimi binafsi yangu naona waimbe nyimbo kama nyimbo zingine tu yani.
Asante sana kwa kunipa time yako na kunifuatilia ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby. Follow me on Instagram natumia Susan Bernard TZ. Lakini shout out sana kwa wewe ambaye umetuma picha zako za Hello 5 pamoja na video kupitia namba ambayo unaiona hapo kwenye kideo chako. Bwana, shout out sana kwako. We love you guys. I love you guys. So Misago naona ameniacha ameenda kucheza tatu mzuka, it's okay. Akija najua atakuja na mahela mengi. Bwana, thank you so much. I gotta go. I love you so much guys. Alright, mambo vipi? Bwana, ni time ya Halo 5 kupitia EastAfricaTV. Huyu hapa anaitwa Damio Elieza kutoka Manyara, Tanzania, anasema Halo 5 kwa wanaye wote wanaocheki E-News. Hello. Halo 5, huyu hapa anaitwa Spora kutoka Moshi, anasema nakupa big up sana dada Suzy. Love you sana. I love you too baby girl. East Africa TV Halo 5 anaitwa Masud, yuko na mwanaye anawapa hai babu na bibi wakiwa Tanga TA baby.